Mtazamaji wa DTV, baada ya kupitia komenti za watu wengi sana wakiniambia, Fabi, jaribu nenda kwenye kiwanja cha bibi ambacho kitamwezesha bibi huyu kwa ajili ya kumwanzishia hata vyumba viwili, ina maana chumba kwa chumba, hata kama pia chumba kimoja ambacho anaweza akaendelea kuishi na familia yake kuliko kuendelea kunyanyasika. Watu wengi wamenishauri tusiendelee kugomana gomana katika ile nyumba, ili mradi tu tuende kwenye kiwanja chake na tuweze kumjengea bibi yetu. Lakini cha kustajabu nilipofika kwenye hiki kiwanja ni kidogo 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 sana. Sijui bibi alinunua, sijui bibi alipewa, sijui. Sasa kila kitu hapa atatueleza bibi hapa, lakini kwenye kiwanja tumefika hiki, bibi ndo atatuonesha mpaka. Bibi, kiwanja chako kinaanzia wapi? Hebu tuoneshe mipaka. Kinaanzia wapi? Kwani bibi anaenda kutuonesha mpaka hapo. Hapo ulipo hapo. Adam, basi njoo huko. Kinaanzia hapo, alafu kinaenda mpaka wapi?
Hapo kwenye mihogo.
Miogo hii. Huu hapa.
Huo hapo.
Ehe, sasa bibi, mbona eneo lako ni dogo sana? Alafu umeniambia linaishia pale kwenye ule mwembe, si ndio?
Ndio.
Mwembe ule pale, si ndio? Mwenyewe Jumapili. Alafu ukitoka pale kwenye mwembe unakuja unapanda paka pale kwenye begi. Sasa vyumba viwili vinatoka, lakini vyumba viwili vinatoka kwa urefu. Ambao ile eneo jamani linaanzia hapa, ambao niwaoneshe. Ngoja tuhesabu hata miguu, tuangalie paka kwenye mwembe ni miguu mingapi. Kuanzia hapo, sababu hapo si barabara. Kwa hiyo barabara hapo wanaikwepa, afu wanaanzia kwa huku. Ya tuhesabu hapo kwa miguu. Ehe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 2. Miguu 12. Na maana kushuka hivi miguu 12. Na hapa ni mlimani, mlimani kweli kweli, asikwambie mtu. Yaani hapa ni mlima, ni mlima. Angalia mtu mwingine yule kule kajenga kwenye mlima kule juu kabisa. Unaona yule pale kajenga mlimani juu kabisa. Ehe. Na wengine pia wamejenga mlimani kabisa, unaona? Wale kule jenga mlimani. Na hapa bado ni mlimani, lakini sehemu kwa bibi hapa ni padogo, ni padogo, ni padogo. Bibi, hebu njoo kwanza unielezee ile eneo ulilipataje pataje. Kaa hapo tu tuongee hapa. Kaa tu hapa tuongee hapa bibi, kaa tu hapa kwenye nani. Ya tumefika kwenye eneo la bibi na nimeonyesha eneo hilo la bibi. Kwa hiyo ya tuongee naye bibi. Bibi. Jamani, ile eneo bibi ulinunua lini? Mwiba umeingia paka kwenye ngozi.
Iba.
Ile eneo ulinunua lini?
Hiyo tu imetokea ni nani hii tu. Kuna baba mmoja nikamsikitikia shida zangu, ndiye akaniambia mimi mwenzio nina eneo kule, mama mmoja akaniambia wala usipate shida, sisi tutakupeleka kwenye eneo letu. Yaani eneo lake ni hilo mpaka huko chini, mpaka kule kuliko jengwa. Hata mwenzangu naye naona kajenga.
Kwa ile eneo mtu ulimwambia tu shida zako akakupa bure?
Kalipa bure na hela.
Na hela? Kwa ina maana ulimpa hela kidogo akakukatia, si ndio?
Akanikatia. Ndio akaniambia utalipa kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Hasa nikamlipa hela nyingine, nikamwambia je, naweza kukupa hela ukanisogezea, maana naona padogo. Anasema haya, we nipe tu, lakini nitakuja kukusogezea. Hivi mwenyewe Jumapili nishampigia simu, anasema Jumapili mimi nakuja mimi kukupa hizo hatua zako zilizobaki.
Kwa hiyo ina maana ile eneo atakuja kukuongezea, si ndio?
Hii mwisho humo.
Mwisho humo atakuja kuongezea ukimpa hela kidogo, si ndio?
Nimeshampa hela ila tu zile hatua bado hajaongeza.
Bado hajaongeza.
Akaniambia wewe usiwe na wasiwasi, Jumapili mimi nikija Jumatatu tunaweza tukaenda kule shamba mimi nikakuongezea.
Wamesema atakuongezea hatua ngapi?
Hatua ngapi sasa atakuongezea?
Sasa ndio sielewi.
Haujajua atakuongezea hatua ngapi?
Kwani hamjakubaliana kwamba
Tumeshakubaliana na hanidai.
atakuongeza hatua ngapi? Hamjakubaliana.
Hatujakubaliana.
Ila akasema tu atakuongezea.
Lakini nitaniongezea hatua.
Basi hakuna shida. Lakini bibi, tukisema kihivi vyumba viwili vinatoka. Lakini tukisema kihivi vyumba viwili havitoki.
Havitoki.
Ukitaka nyumba iangalie barabarani haviwezi kutoka kwa upana huu. Upana huu ni mdogo sana vyumba viwili.
Hamna shida.
Sawa eh?
Hamna.
Lakini hata hivyo pia katika kujenga du hapa mlimani, lakini tutaona hivyo tutajengaje, sawa eh? Hakuna Shida. Lengo letu itakuwa tufike huku na tupaone kama kupo sehemu iko jamani.
Kuja pasafisha mwenyewe hapa, na hapa hela wenzangu wananisafishia vibaya vibaya, lakini huko nimeambiwa toa nani hii yote. Nilima hapa, nilima pakubwa, msipaone hivi.
Ulilima basi uje upasafishe bibi.
Nipe nakuja kusafisha hapa vizuri, nitakuja paona.
Basi hakuna shida bibi. Watu wengi watulirusha habari yako ile juzi, wakakuona wakakuonea huruma sana.
Ndiyo.
Wengi wakaniambia Fabi, nenda kwenye eneo la bibi tulione, ikiwezekana kama mtu anaweza kuchangisha, tuchangishe kwa ajili ya kuanza nini ujenzi.
Eneo
Sasa bibi, hebu ambie wajukuu zako, watoto wako, marafiki zako, wengine hapa, wengine dada zako, waambie chochote hapa kwa ajili waweze kukusaidia.
yani wote chochote nilichokuwa nacho. Kuna baba mmoja ameniambia atanipa 200,000.
Kusaidia kujenga.
Kusaidia kujenga. Mwenyewe alitaka hivi kule Mbuyuni kule anachukua nani hii matofali. Sasa huku nako sio, simeona matofali yanavyo na pikipiki.
Bali analetwa na pikipiki.
Sasa wakaniambia hivi, sasa tunakushauri hivi, kalete hiyo hela. Tukija sisi tunamwendea mwenye matofali. Mwenye matofali atatoa usafiri, atajua mwenyewe. Ndivyo alivyoniambia.
Huyo baba alisema atakusaidia matofali, ila ukipeleka 200,000 atakusaidia matofali ya nyumba nzima.
Ya, nani akaniambia matofali 80 sijui.
Ndio atakusaidia.
Atanisaidia.
Endapo ukinunua matofali kwake.
Sio kununua. Yeye alitaka hivi nichukue gari kule Mbuyuni niilete huku. Sasa huku nikaona kutoka kule mpaka huku anasomba na pikipiki. Sasa iliyobaki nikarudi tena, nikamwambia bwana, hiyo hela nipe, nitakwenda kununua kule kule.
Gari haishuki. Kule kule. Sasa akakupa?
Hajanipa bado.
Lakini alisema atakupa.
Ananipa tena juzi ile anasema mama, niko kwenye pilika pilika, usiwe na wasiwasi, nitakupa.
Nitakupa pesa. Basi bibi, hebu waambie watu wanaokutazama hapa waweze kukusaidia kwa ajili tu ya kupata
Ada jamani, napata tabu. Napata tabu sana. Yani wakinifanyia, yani nyumba ile hata ikifika vile najua naweka hata bati juu. Yani napata shida pale kwa mama mkwe. Yani napata tabu sana.
Kwa mkwe wako.
Sana. Yani ana matusi, yani anaanza tangu asubuhi anatukana. Shemeji yake kakaa tu.
Maskini.
Yani napata tabu, nikihamia huko tashukuru sana jamani.
Sasa bibi, wewe unajishughulisha na kuuzauza mboga mboga, vipi na huku ukifika biashara yako utaendelea hiyo?
Nitaendelea hiyo hiyo, mbona usafiri tu mwingi.
Ya kuuza mboga, si ndio?
Kule wameshanizoea.
Kuna maana ukilali
Nanipigia simu, bibi tunataka mboga. Unajua mtu anakaa kupigia mboga, yani anajua hanunui pahali anamsubiri bibi.
anamsubiri bibi. Hiyo ni vizuri, una wateja wako mwenyewe permanent.
Na wateja wangu maalum, hata nikienda saa 5 inakuwa tu ni bahati mbaya, mtu anasema anakaa kwa masaa anasema huyu haja anaweza akanunua, lakini akikupigia simu unajua hanunui huyu, anansubiria.
Haya jamani, nadhani mmemsikia bibi. Haya, tuanze sasa jamani kujichanga changa. Mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye 3000. Mimi natekeleza tu pale ambapo watu watanituma. Uniambia jamani, njoo kwenye kiwanja cha bibi, nimefika kwenye kiwanja cha bibi. Tumpatie hapa, nyinyi ndio mtaamua tutajenga vyumba vingapi. Kama viwili sawa, viwili na choo sawa, kama ni kimoja na choo sawa, nyinyi ndio mtaamua kutokana na hela zenu ambazo mtakuwa mnachangisha. Mwenye 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 10000, 100,000, 200,000, 1,000,000, 2,000,000. Jamani, tuungane kwa pamoja, tutoe pesa kwa ajili tu ya kumsaidia bibi yetu tuweze kumjengea hapa chumba chake au vyumba viwili ambavyo ni viwili vimeungana tu hivi, chumba chumba, na choo nje. Basi tumemaliza hayo, watu wanakuja wanahamia, kila kitu kinaenda sawa. Jamani, tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia nani? Bibi yetu hapa. Mateso anayopitia ni mengi sana na nimefika hapa. Najua ujenzi wa sasa hivi ni mgumu na hali ya maisha pia ni magumu sana. Kila mtu hali yake si nzuri, lakini tuungane kwa pamoja kwa hiki hiki kidogo ambacho tunabarikiwa na Mwenyezi Mungu, tuungane kwa ajili ya kumsaidia bibi yetu. Tukiangalia kwa Mama Zawadi tuliteseka sana kujenga, na hata napoishia mwishoni kabisa nikasema mimi tena masuala ya kujenga, kuanzisha ujenzi wa nyumba nyingine, sasa itakuwa mtihani. Lakini Nguvu yenu ndio itanifanya niendelee kuendelea kuwasaidia watu hasa katika masuala ya ujenzi. Lakini naomba tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport bibi yetu huyu. Mmenishauri wengi nifike kwenye kiwanja na tuanzishe ujenzi. Sasa tumekuja tumekiona kiwanja cha bibi. Sasa nawashauri ndugu zangu tuanze ujenzi hapa kwenye kiwanja cha bibi. Endelea nami kupitia DTV. Naitwa Fabian Kisaka. Until next time.